Info Channel. Subscribe now.
Sababu wanaona jambo hili jema. Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe kuyasema yangu. Haya yangu hayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA.
Pregnancy.
Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno. Na kati tendo lile walifanya wawili. Kwa hiyo mama zetu wengi maskini ya Mungu wanabeba mzigo mkubwa. Wanabeba mzigo mkubwa. Kama wamezaa wao hawana tena mtu wa kumsaidia. Kama wamezaa wao hawana mtu tena wa kumsaidia. Na awamu hii ya mama, mama ni mama tu. Mama huyu anaamua kubeba afe na mtoto wake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaliangalia hili. Wadau wameliangalia hili. Na sisi kama taasisi tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo. Tutawapa wahitaji. Tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sisi namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, Wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando, wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na gubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania, Tanzania tutadumisha muungano wetu, tutadumisha dini zetu, na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili. Hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani ile zimeungana, limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, Nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe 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 halitowezekana. Sisi ni wamoja. Tufike muda tukubaliane. Tukubaliane katika misingi ya kulijenga taifa hili. Asitokee kimwamburukutu. Narudia hapo. Asitokee kimwamburukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea Pwani, tunaenda Kibiti kule, Rufiji. Kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapo, tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kuchosha. Tukitoka hapo tutaenda Morogoro, Kilosa. Pale napo tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kutosha na baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya ndugu zetu waliopata mafuriko. Lakini tukitoka hapo tuna safari nyingine ya kanda ya Ziwa. Tuna safari ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Napo huko tumeona watu wanahitaji uhitaji kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunagusa. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kuna mikoa mingine ina afadhali. Kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niahidi vijana wenzangu, niahidi wazee wenzangu, niahidi mama zangu, niahidi dada zangu, niahidi wadogo zangu, taifa hili sio taifa masikini. Ukizaliwa Tanzania wewe tajiri. Ukizaliwa Tanzania wewe una amani. Ukizaliwa Tanzania kuwa na juhudi na maarifa utafanikiwa. Hatuko nyuma sana, nyie ni mashahidi. Kadri ya siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku tunazidi kusonga mbele. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanafanya biashara zao. Tunaona sasa hivi nchi inasonga, hamna tena huo umekatika, huo mambo yanaenda. Tunaona sasa hivi mifumo mbalimbali na ukwetu upande wa sanaa. Tupomuona hapa mwenyekiti wetu wa wasanii Tanzania, waigizaji, Bwana Mchoma. Bwana Mchoma bwana wamerudi bwana toka Korea. Kawaambia wamerudi bwana. Na ikiwezekana wataenda tena. Sasa tunashukuru. Kwa hiyo wheelchair hii ya mama ambayo ndugu zetu hapa.